Sasa maombi ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ni kitu gani? Au unafika wakati gani maombi yako kutamka yatakuwa maombi, na kabla ya hapo sio maombi? Bwana Yesu asifiwe. Nadhani mwalimu atapata nafasi siku nyingine zile kanuni za maombi, maana mara nyingine si ajabu tunasema tunaomba, kumbe hatuombi. Biblia inasema wazi kwamba wakati mwingine mnaomba vibaya. Ndio maana Yuda ile 1:20 inasema basi ombeni katika Roho Mtakatifu. Haleluya. Tunapoingia kwenye maombi, maanake tunataka neno lile la Mungu tulitamke kwa namna fulani, ili katika ulimwengu wa roho kikaumbike kitu kilichokusudiwa. Haleluya. Kuingia kwenye maombi na kuomba maana yake ni hali ya kujiandaa na kukaa sawa sawa, ili katika ulimwengu wa roho neno la Mungu lililoko ndani yangu nikilitafakari na kulitamka liende katika ulimwengu wa roho likatende. Kwa hiyo hata huyo mchawi hayo maneno sio anasema sema tu hivi, anajiandaa. Ndio maana ukimkuta, zamani sisi tulikuwa tunaenda kwa waganga wa kienyeji, si ndio? Ukienda tunaona anafanya maandalizi, atachukua vibuyu aweke hapa nini na vurugu vurugu nyingi, anakutishatisha, anaekaweka vitu, anafunga humu kamba sijui nyekundu mara nini, ajipake mimi anashtua shtua pale, anakuweka sawa, anajiandaa kuingia katika ibada, ana invoke yale maspirit yanayomsaidia kuona na kufanya hicho anachokifanya. Sasa kule tumehama, sema tumehama. Kule hatuko tena, si ndio? Ndio maana Kolosai 1:13 neno la Mungu linasema basi tumehamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza, tuko kwenye ufalme wa nuru. Hasa ufalme wa nuru na wenyewe una kanuni zake, lakini tunataka tuzijue zaidi kwa sababu huku ndio kwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa msingi kabisa wa maombi, ili mtu upate kuomba, ni lazima uwe kiroho. Sema kiroho. Ni lazima uwe katika nafasi ya kiroho. Ndio maana usikurupuke tu nataka kuomba basi umetoka huko labda umeshauziana na mtu, maana tuko duniani. Umeshaongea maneno fulani ya utani utani, au umetoka kwenye mambo fulani ambayo yasiyofaa, au umewaza mawazo mabaya, ghafla unaanza kuomba, Baba katika jina la Yesu. Lele. Hayo ni maneno tu, sio nini? Sio maombi. Ndio maana tunajitakasa, si ndio? Tunaanza hatua ya kujitakasa. Tunaanza hatua ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Tunajiingiza hatua hadi hatua mpaka ukifika mahali saa nyingine hata unayotamka huyajui. Kweli si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanuni ya pili, maombi maana yake ni tafsiri ya lile neno la Mungu lililoko ndani yako. Yesu anasema kwamba basi maneno yangu yakae kwa wingi ndani yenu. Yakikaa kwa wingi ndani yenu, ombeni lolote kwa jina langu Baba atafanya. Haleluya. Muulize jirani yako, je, ndani yako kuna neno la Mungu kwa wingi? Ndio maana mwalimu aliuliza, kwa mfano ukiambiwa sasa hivi Roho Mtakatifu kwamba sasa hivi hebu funga, unatakiwa uingie kwenye maombi, utaomba nini? Kama huna akiba ya neno la Mungu ndani, huwezi kuomba, utasema maneno yako mwenyewe. Kwa sababu Roho Mtakatifu atakusaidia kutumia neno lililoko ndani. Ndio maana Efeso 3:20 inasemaje? Yeye Mungu anatenda mambo makubwa magumu kwa kadri ya nini? Ya uweza ulioko nje, ulioko kanisani kwenu, ulioko kwa nabii wako, ulioko kwa mchungaji wako, ndani yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naona hapa kuna wanafunzi wa Yesu, lakini wengine hata Biblia hawana, wengine hata madaftari ya kuandika hawana. Huwezi kupita hatua hiyo, utabakia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na saa nyingine tutakuwa watu wazima hivi kiwakimo, lakini hawa watatupita. Tumesikia Sunday school yao asubuhi. Watatupita hawa kwa sababu tunakuwa ni watu ambao tunafikiri kwamba hapa tutakuja tu kuingia na kutoka. Mwambie jirani yako, naomba ukue kiroho. Mshike mtingishe, maana labda si ajabu asikii. Mwambie ukue kiroho. Kuwa kiroho.
Tunakuwa kiroho kupitia neno la Mungu. Lakini wewe unaporefuka na kunenepa, huo ni ugali tu huo. Na ubwabwa na uji na majuisi. Kula neno la Mungu upate kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kule upande wa pili wana mahangaiko mengi. Wakianzia kuchinja kuku, wataambiwa kachinje mbuzi, kalete nini, mwishoni mpaka wanachinja watu. Wanakuwa kiroho. Wewe umekuwaje kiroho? Bwana Yesu asifiwe. Nani anaweza kusema hapa ndani ya moyo wangu hapa naweza nikawa na maandiko kama 50 naweza nikawa naye. Mko huu upande wa huku maandiko 50. Hamna. 30. Mimi sasa kama unayo si unayataje jamani? 10. Andiko hata moja. Inawezekana tusiwe nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tulioamini tunasema tunataka kuomba, tujue hizo kanuni. Alafu maombi haya yaendane sawasawa na mapenzi ya Mungu. Sala Baba yetu tunasemaje? Mapenzi yako hapa duniani kama wapi? Je, mambo unaosema unaomba ni ya kutimiza mapenzi ya Mungu au unajiombea mwenyewe? Kweli ungenipa hela watanikoma kweli mtaa huu. Yule anajidai, yani ngoja tu nikipata mimi kazi, nikipata mimi duka, nikifanya biashara, wewe watanitambua. Ndio maombi hayo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tukumbuke kwamba maombi haya maana yake tunaingia katika ulimwengu wa roho wa Mungu mtakatifu sana. Mungu alimwambia Joshua, tafakari maneno ya kitabu hiki usiku na mchana. Maneno yale ya kitabu maana yake Torati, maana yake sheria ya Mungu, maana yake neno la Mungu lililoko ndani, ndio ulitafakari usiku na mchana upate kufanya nini? Kufanikiwa. Kule kutafakari ni maombi. Haleluya. Kule kutafakari ni maombi, na Mungu anasema ukitafakari hayo maneno yangu utafanikiwa. Na Daudi anasema nimelitafakari neno lako usiku na mchana ili nisifanye nini? Nisikutende dhambi. Kumbe kuna maombi fulani ukifanya unaepukwa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali pengine Biblia inasema ombeni bila kukoma. Haleluya. Ombeni bila kukoma. Kuomba bila kukoma maana yake nini? Kwamba kila wakati uko kiroho. Haleluya. Kila wakati uko kiroho. Ikikija kitu unatamka kiroho, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano bahati mbaya unataka kuanguka hivi, Yesu. Lakini wengine wanasemaga mama chini. Hapa tulipookoka inabidi kwamba ni neno la Mungu ndio litoke. Umekutana na jambo gumu, je, unatamka ule ushindi wa Mungu ndani yako? Ukiona unatamka mambo ya nyumbani kule ujue bado. Haleluya. Usiku umelala umevamiwa na mapepo ya kichawi, unasemaga nini? Tunajua yale yanayokandamiza yale. Unaanza kubabaika, ukisema mama yani hakuachi. Lakini ninaomba nipate ushuhuda hapo. Ukisema tu Yesu, nani ananiambia kwamba nilisema tu Yesu nikashangaa jamaa limepotea. Haleluya. Lakini siku ambayo umelala tu kama nani, alafu wakaja wale majamaa kuru kuru huku na huku, huku na huku, sitaki sijui nini, na hamna. Kaba vizuri kabisa. Sio kwamba tumeokoka hivi tutajaribiwa na mapepo, lakini hali yako ya kiroho ndio ushindi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Juzi juzi hapa nakumbuka sana jambo fulani hivi katika ulimwengu wa roho hivyo. Napita hivi nikawa kama kuna wamama wachawi wachawi hivi. Sasa njia yangu ninapopita, yani wakati napita hivi eti ghafla nakuta nimezingirwa na ukuta kabisa. Yaani wamenijengea ukuta. Lakini ukisema Yesu, ukuta unafunguka, unapita. Sasa huu ni ulimwengu wa roho halisi.
Na sisi ambao tunasema tumeokoka bado tunaathirika vibaya sana na hawa jamaa. Kwa sababu yani hawaogopi wokovu wako, wataogopa nguvu ya Mungu itendayo ndani yako. Yaani sio Bwana Yesu asifiwe, yani wao haiwahusu. Sijui mimi nafanya nini, wao haiwahusu. Watakuja kukujaribu tu, nguvu itakayotenda ndani yako ndio itakayokushindia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Naomba tumwamini Roho Mtakatifu asubuhi ya leo kwa habari ya maombi, ili kwamba mimi na wewe tuwe na maombi ambayo yanatija, maombi ambayo yanatusaidia, maombi yanayotujenga, maombi ambayo ni faida kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuache mambo ya kulialia, hivyo vipindi vishapita. Maana mbingu zinasubiri useme kitu. Haleluya. Mbingu zinasubiri wewe uliyeamini utamke kitu kwa njia ya maombi katika hali sahihi, alafu mbingu zijibu. Haleluya. Mahali pengine Biblia inasema kwamba ninajua mawazo yako tokea mbali. Saa nyingine hata kuomba tutakiwi kuomba, yani tu ile kwamba ukijiweka katika hali sahihi, kwa sababu Mungu anajua kila kitu, hata unachotaka kuomba anakijua. Lakini ni kanuni ya kiroho ni kwamba ni lazima wewe mtu husika uwe katika nafasi ya kufanya nini? Ya ukuhani. Ujiconnect na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Lakini maombi ni silaha. Haleluya. Maombi ni silaha. Hao ndugu upande wa pili wa ukuhani huo wanatuma maneno, hata uchawi. Watu wengine tunaogopa uchawi, wamemloga, wamekuloga manake nini? Wale wametumia nguvu za giza kwa wakatamka maneno wakayavuvia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utajuaje? Nitakapokuwa katika hali ya kiroho nitajua tu hapa huu pepo sio. Kuna saa nyingine unaingia kwenye nyumba unaona kabisa hapa kiroho sio. Kuna mahali unapita tu kwenye labda mtaa unaona hapa sio. Kuna wakati unaingia hata kwenye duka la mtu ununue kitu, unaona tu hapa hali ya hewa sio ya kiroho, sio ya kimwili. Biblia inasema kwenye Yohana, zipimeni hizo roho kama zinatokana na nini? Zinatokana na Mungu. Zipo roho zinazotenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusibakie kwamba wachanga kila siku maroho yanatusumbua. Lazima tuende viwango hadi viwango hadi viwango. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nani anasema niko tayari kupiga hatua kimaombi? Nataka ukuhani wangu uwe tofauti. Nataka namna ya maombi yangu yawe tofauti. Nataka namna ninavyoongea na Mungu Baba, maanake ni baba yangu, niongee tofauti. Maana anasema nimletee hoja zangu. Hoja zangu siwezi kuzileta nikiwa katika mwili hivi, ninazileta nikimaanisha katika roho. Yesu aliwaambia wanafunzi wake ile Yohana 6:63 kwamba maneno niliyowapa, yani hiki kitabu cha Biblia, haya maneno ni roho, tena ni uzima, ndani yake kuna uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama sisi wanafunzi wa Yesu tumepewa maneno yenye uzima, hebu tuyatumie. Mithali inasema katika kinywa chetu tumewekewa nini? Uzima na mauti. Yaani tumewekewa, imo nguvu ya uzima na mauti. Tunaweza tukatamka uzima au tukatamka mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo msaada wote tumepewa. Haleluya. Na Roho Mtakatifu amesema ametupa vipawa mbalimbali na karama mbalimbali mpaka tuweze kuomba hata kwa kunena kwa lugha. Isn't it? Sio? Bwana Yesu asifiwe. Na Mtume Paulo anasema kama kunena kwa lugha ninanena, na katika akili naweza nikaomba pia. Unaweza kuomba kwa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema kuna wakati naombaga katika roho kwa kunena. Bwana Yesu asifiwe. Very important. Ni ya muhimu sana. Yaani kiwango chako lazima kikue, kifike mahali unene kupitia Roho Mtakatifu, sio kwa kujilazimisha. Yaani Roho Mtakatifu tu ataingia hapo uanze kunena visivyotamkika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu na wewe ni mtu wa rohoni, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Unajua saa nyingine tusiwe washamba, tunawashangaga sana waganga wa kienyeji. Kola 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 kola. Hii, sio anafanya manini? Mambo nasikia wengine wanafanyaga na utapeli. Yaani unakuta kwa chumba cha pili kuna mtu anaunguruma unguruma eti ndo anamzimu sio ameuita. Unasikia huko, alete mbuzi. Nini nini tumemuona huyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa sisi ni wajanja zaidi. Mwambie jirani yako sisi ni wajanja.
Tulio kwa Yesu sisi ndio wajanja. Yaani sisi ndio wenyewe wa mjini. Hatudanganyiki na mambo haya. Tunaweza tukabadilisha channel sasa hivi tukaingia rohoni. Tukianza kushanda raizi hapa asikii mtu yeyote. Mbingu peke yake ndio zinasikia na matokeo yanatokea. Hebu tusimame.